Mara nyingine tena leo hii simulizi za ujenzi tuko ndani ya Kigamboni Mikwambe. Tunasimulia simulizi fupi ya saiti hii jinsi ilivyokuwa na changamoto zake.
Kila paving zina ubora wake, na mteja wetu ametuamini kutoka Kigamboni tuje kumtolea hizi paving za zamani kumwekea za kisasa.
Tukisema pavement ya kisasa inapunguza gharama inamaanisha. Na hapa ndiyo eneo la mteja wetu. Alijenga pavement zile ambazo sisi tumezizoea, lakini hakufika mbele kwa sababu ya gharama zimekuwa ziko juu. Na hapa sasa tunafanya maboresho makubwa ya kuondoa ile pavement ambayo sisi tumeizoea, na sasa tunaamua kuweka pavement ya kisasa. Pavement ya kisasa inapunguza gharama, na hapa Model D ndo ambalo limekuja kujenga pavement ya kisasa. Twende pamoja ujionee utofauti, na sasa tunaanza kuziondoa pavement zote zilizokuwepo za zamani.
Paving za kisasa ni bora zaidi, ndio maana naijenga na kutoa za zamani.
Punguza gharama za ujenzi, jenga kilicho bora, furahia maisha yako ya sasa. Kila hatua yenye mafanikio ina mapito yake, na ukikosea maamuzi ya kufanya jambo fulani umia sana. Baadaye unaingia gharama kubwa ya kuboresha kitu fulani kwa lile ambalo wewe hukulitarajia. Mimi nakushauri fanya kilicho bora nyakati zote. Pata washauri wazuri, pata mafundi wazuri ili upate kilicho bora wakati wote. Hii ndiyo pavement ya kisasa ambayo itakupunguzia gharama kwa kiasi kikubwa sana kwenye eneo la nyumba yako. Lakini bila kusahau, pavement ya kisasa hudumu muda mrefu sana kwa sababu lesho tunayoitumia ni kali sana, kwa maana ya kwamba kwa mfuko mmoja wa simenti ndoo 6 za mchanga. Emfikiria lesho ilivyokuwa kali sana kwenye upande wa pavement. Pavement ya kisasa ni imara sana, na karibu ujenge nasi. Sisi ni Kiboke. Kama kawaida yetu, pindi ambapo tunapokabidhiwa kazi, hufuata taratibu zote za ujenzi. Eneo hili lilikuwa lina changamoto kidogo, lakini sio sana, ambazo sisi zikatushindwa. Tuliondoa pavement zote zile za zamani na taratibu zetu zikaendelea: level, compact, mchanga, maji, na sasa tunaanza uzalishaji wa pavement za kisasa, na hili ndio modo pendwa, modo D. Lakini hapa tumefanya utofauti kidogo kwenye upande wa ujenzi. Tuligeuza geuza hizi mashine ili tupate kitu tofauti kama tunavyohitaji au kwenye vichwa vyetu na ushauri wetu kwa mteja wetu tuone mabadiliko makubwa. Na hapa utajionea uzalishaji huu wa kisasa na pavement ya kisasa na umbo D ndilo ambalo linaenda kuipa thamani nyumba ya mdau wetu. Kwenye kazi kuna mambo kadhaa ya kuyafuata. Kwanza ni nidhamu. Pili, ujue unachokifanya. Tatu, uitunze thamani yako na heshima yako kwa wale ambao wanaokuzunguka, hasa kwa wateja wetu. Tunawapenda na kuwajali, tunawathamini, na ndio maana tunawapa kilicho bora nyakati zote. Tunawapenda na tunawakaribisha kwa mikono miwili. Mkituamini, nasi tutawaaminisha kwamba sisi ni bora. Kila kazi ina ugumu wake, na ugumu tunaopitia kubeba vitu vizito, Za akili, kumwagikwa kwa jasho kwa wingi. Lakini faraja pekee ambayo tunaoipata kutoka kwa mteja wetu, kulipa pesa kwa wakati. Tunakupenda, tunakuthamini, tunakujali ukitujali, tunakusikiliza ukitusikiliza. Tunachokitaka kwetu ni amani na upendo kutoka kwako, ushirikiano. Kila kazi ina mwanzo na mwisho wake, na hapa tuko hatua za mwisho kabisa ya kazi yetu. Mimi naamini kizuri hakipatikani kirahisi na lazima utoe jasho, na Kiboke tulitoa jasho mwanzo mpaka mwisho, na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za upakaji wa rangi, na rangi iliyopakwa hapa ni dark grey ambayo ndiyo imetawala eneo kubwa, na light grey ndio imeenda kunakshi kwenye maua madogo madogo yaliyozunguka dark grey. Pavement ya kisasa imekamilika na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za upakaji wa rangi. Angalia mabadiliko, angalia muonekano, angalia kila kitu kimekaa kwenye mpangilio. Na sisi ndio Kiboke, tunaifanya nyumba yako iwe bora nyakati zote, pindi unapotoka nyumbani kwako na unaporudi nyumbani kwako. Endelea kufuatilia simulizi za ujenzi kila ifikapo Ijumaa la wiki. Simulizi hizi zitakuwa ziko hewani, na huu ndio muonekano wa saiti yetu. Karibu ujenge nasi. Kiboke ni fahari ya nyumba yako. Asante na karibu.